Kwamba baada ya kutuzindulia zoezi hili, sisi kama wilaya ya Njombe tutachukua kama uzito wake na tutalifanya zoezi hili na kukamilisha kwa wakati, na tutajipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila nyumba, kila mtoto anafikiwa ili kuhakikisha kwamba tunawakinga dhidi ya ugonjwa huu wa hatari, tukizingatia kauli mbiu inayosema mpe matone, okoa maisha. Njombe oye!
Ugonjwa huu wa polio unaathiri watu wa rika zote, hauna tiba ndugu zangu, na njia pekee ya kuzuia ni kuwapatia chanjo ya polio watoto wetu wote walio chini ya miaka 5. Hili naomba nilisisitize, watoto wote chini ya miaka 5 ni lazima tuwapatie chanjo hiyo, na wale walio chini ya miaka 15 tunawawekea uangalizi maalum, tunawafanyia surveillance. Na jambo hili ni la kitaifa kama nilivyosema, mimi mwenyewe pia nina mtoto chini ya miaka 5 na wa kwangu pia amepatiwa matone hayo ya chanjo ya polio. Kwa ni watoe wasiwasi wananchi kwamba jambo hili ni jambo la kitaifa na sisi viongozi pia tunahusika. DC wangu naye pia ana mtoto chini ya miaka 5 na yeye pia wa kwake anapata chanjo vile vile. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi ndugu zangu wananchi. Na kwa hivyo basi, ili kupata kinga kamili dhidi ya ugonjwa wa polio, chanjo hii hutolewa mara 4, ambapo dozi ya kwanza hutolewa mara moja mtoto anapozaliwa, anapofikisha umri wa wiki 6, anapofikisha wiki 10 na wiki 14. Ni muhimu mtoto akakamilisha ratiba ya chanjo kama inavyotakiwa ili aweze kupata kinga kamili. Ndugu zangu wananchi, mtakumbuka hapo awali wizara ilitangaza kuwa kulitokea mlipuko wa ugonjwa wa polio katika nchi jirani ya Malawi. Kwa mujibu wa mwongozo Shirika la Afya Duniani kwa kukabiliana na ugonjwa huu wa polio, inaelezwa kuwa endapo mlipuko utatokea katika nchi husika pamoja na zile zinazozunguka zitatakiwa kufanya kampeni ya kutoa chanjo ya polio mara 4 mfululizo kwa pamoja, kwa maana ya synchronization. Na hii itawahusu watoto wote chini ya miaka 5 ili kuzuia kusambaa kwa maambukizi ya ugonjwa huu. Kampeni hii hufanyika kila baada ya wiki 4 na kama hatatokea mgonjwa mwingine mwenye ugonjwa huu, ili kuhakikisha watoto wote walengwa wanafikiwa na mkakati huu wa kutoa chanjo kwa watoto nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa hutumika. Swali linaweza likaja, ugonjwa umetokea Malawi, sisi inatuhusu nini? Ndugu zangu, mnakumbuka sakata la ugonjwa wa corona, COVID. Ilitokea huko mbali kabisa, mashariki ya mbali, China. Lakini watu wanasafiri, watu wanatembea, watu wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii na kuna mwingiliano mkubwa sana katika biashara na shughuli za kijamii. Kwa hiyo usije ukajijengea hoja kwamba mbona huko mbali Malawi, sisi huku Tanzania inatuhusu nini? Kuna maneno ya Kiswahili wanasema pilipili ya shamba ya kuwashia nini, si ndio? Iko huko huko shambani huko. Lakini hii pilipili ya shamba inatuhusu kwa sababu watu wanaingiliana sana kwenye mambo ya kijamii na kibiashara. Na kwa hiyo ni muhimu sisi kuchukua tahadhari. Tahadhari pekee ni kuwachanja watoto wetu chini ya miaka 5 na wale waliokuwa chini ya miaka 15 tuendelee kuwafanyia uangalizi. Ni muhimu sana kulilinda taifa hili la kesho, kwa sababu hapa ndio tunapata viongozi wa taifa linalokuja, lakini hapa ndio tunapata wananjombe na Watanzania kwa ujumla watakaolijenga taifa letu kwa umahiri na ustadi mkubwa. Ndugu zangu wananchi, ili kuendana na mwongozo wa Shirika la Afya Duniani kwa kufanya kampeni ndani ya wiki 4 baada ya mlipuko kutangazwa, mikoa minne inayopakana na nchi ya Malawi ambayo na sisi tukiwemo, kwa maana Njombe, Mbeya, Ruvuma na Songwe, ilifanya awamu ya kwanza ya kampeni tarehe 24 hadi 27 Machi. Katika kampeni hii watoto waliotarajiwa kupewa chanjo walikuwa 110,173, ambapo katika zoezi hili katika mkoa wetu wa Njombe sisi tulichanja watu 128,223. Na kwa hivyo basi ni imani kuwa zoezi hili la awamu ya pili tutavuka hata kile kiwango cha awamu ya kwanza ambacho tulifanya. Ndugu zangu, kauli mbiu ya kitaifa katika kampeni hii tunasema kila tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa Wa kupooza. Leo tarehe 18 tunazindua awamu hii ya kampeni ya utoaji wa chanjo ya matone ya polio kwa watoto wote chini ya miaka 5 kama nilivyosema. Lengo la kampeni ni kuongeza kinga mwili kwa watoto wetu chini ya miaka 5 na hivyo kuzuia kuenea kwa maambukizi ya kirusi cha polio kilichoripotiwa katika nchi ya jirani ya Malawi. Kampeni hii itafanyika kwa siku 4 kuanzia leo tarehe 18 mpaka tarehe 21. Tunazindua leo Jumatano na zoezi hili litakwenda kukamilika siku ya Jumamosi. Kwa hiyo mtakapoona wataalamu wanapita kwenye majumba yenu, wanapita kwenye mitaa, msishangae, ni zoezi hilo la chanjo. Hii ndiyo Tanzania ijayo. Na sisi kila mmoja katika nafasi ambayo uko nayo, uwe ni mzazi, uwe ni mlezi, nafasi yoyote ile, unatakiwa kuhakikisha tunalinda generation hii, tunalinda uzao huu, tunalinda watoto wetu. Ni hatari sana kuwa na taifa lisilo na watoto, kwa sababu taifa hilo muda si mrefu linakwenda kupotea. Lakini pia tu nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan, Simba Jike, ambaye yeye kutokana na umahiri na umadhubuti wake ametuhamasisha katika masuala kama haya ya chanjo. Nyote tunajua kuna swala pia la Uviko 19. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha Watanzania. Na hata swala hili ametutuma wakuu wa mikoa, ametuelekeza viongozi wa serikali kuhakikisha kwamba watoto wetu wanachanjwa kwa ajili ya usalama wao dhidi kujikinga dhidi ya polio. Sasa japo sio sehemu ya COVID, lakini pia swala la COVID, naomba wananjombe tuhamasike, twendeni tukachanje. Tone la chanjo ya polio litaiweka Tanzania salama dhidi ya ugonjwa wa kupooza.
Mimi naitwa Dr. Isaya Mwasubira, ni mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe. Zoezi la chanjo kama unavyoona limezinduliwa rasmi leo, awamu ya pili, kampeni ya awamu ya pili na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Kindamba, na sisi kama halmashauri ya mji tumejipanga vyema. Mojawapo ni kuhakikisha kila vituo vya kutolea huduma tumesambaza hizi chanjo, na watoto wanaendelea kupata matone kama unavyoona hapa, na hapa tuna vituo vingine vya jirani. Ukienda Kihesa ambapo hakuna vituo vya afya, tumekusanya maeneo ambayo pia maeneo ya serikali za vijiji ambapo pia tunatuma watu wa afya kwa ajili ya kutoa matone kwa watoto. Na niwaambie tu kwamba katika awamu ya kwanza tulifikisha zaidi ya asilimia 100 kama mkuu wa mkoa alivyosema, lakini pia awamu hii ya pili ya chanjo tuna uhakika wa kuvuka zaidi ya hiyo lengo la watoto wote waliochanjwa.
Majina naitwa Olio Godfrey Chaula, ni mkazi wa mtaa Mji Mwema, mkoa wa Njombe. Kabla sijajibu maswali yako, kwanza nizungumze kitu kimoja. Siku zote tunapoanza mahusiano huwa hatuoni haya kufanyaje, kuongozana. Sasa kama hatuoni haya kuongozana, ni kitu gani kinachofanya au kinachosababisha tusibebe jukumu kama hili la kupokezana majukumu, kwamba kwa nini mtoto ngoja nikupokee mimi naye sehemu husika? Ni sababu kubwa ambayo inatufanya sisi tuonekane kwamba tunashindwa, naona kwamba ni haipo.
Kwa kweli hili limetupa faraja sana kuona kwamba na wababa nao wanasapoti swala hili, na itahamasisha pia na wababa wengine ambao hawapo upande wa kusapoti kina mama kwa watoto, nao watajifunza katika hili. Kwa hiyo kwa binafsi yetu tumefurahi sana.